Kufanikisha shughuli za kijamii lazima vijana kwanza yawe ni chachu ya maendeleo ili ziweze kufika hatua. Maana kijana ndio nguvu kazi ya taifa. Mzee hawezi kufanya kazi, mtoto hawezi kufanya kazi. Kama kijana tunatakiwa tujitambue, maana sisi ndio wenye nguvu. Kwenye msalagambo hawezi kwenda mzee, kwenye maendeleo ya kijiji iwe kufikia eneo la hospitali mzee hawezi kwenda. Sisi vijana ndio tuna nguvu. Kwa hiyo wito wangu mimi kwa vijana, tujitambue ili tulete maendeleo ya kijiji na watu tujitoe.
Vijana nawaambia ni wakati wao sasa hivi wa kujituma. Wa kujituma tena taasisi hizi ambazo zinazokuja kwa kuboresha maendeleo, basi wanatakiwa vijana waingie kwa kasi sana ili waweze kujua wajibu wao.
Lakini ile yote ni utayari, kwamba umekuwa tayari kuhusu lile jambo na umeliona kama la kwako, kwa hiyo unaweza kulifanya. Na vijana wengi wa sasa hivi tumekuwa ni wavivu wa kufuatilia mambo ya maendeleo ya kijiji au jamii kwa ujumla. Lakini kwa yule ambaye anajua kumbe yake ni nini na umuhimu wa mwingine ni kwa faida gani, yeye pia anatakiwa kujua kama ni umuhimu wangu au jambo hili ni jambo langu. Unaweza ukafanya kitu na ukaona kama ni chepesi kabisa bila kujali kwamba nini kitatokea au nini kitalipwa.
Kama ushiriki utakuwepo, kwa kweli masuala yatakuwa yanatekelezeka kwa umakini, wala viongozi wasingekuwa wanapata tabu. Kwa mfano ukiangalia hata urakibishi hivi walivyofanya, hawajachukua muda mrefu, lakini mambo yamebadilika, ghafla yamebadilika. Ni kwa sababu wananchi wenyewe walishiriki na wakajua kwamba hili ni swala letu, na wakalichambua wao wenyewe na wakalipangia mikakati wao wenyewe bila hata kulazimishwa. Kwa hiyo ushiriki wa wananchi, tena makundi yote, ni muhimu sana kwenye maendeleo. Bila ushiriki, maendeleo yatakuwa ya kulazimishana.
Nukta TV.